Nilichokizungumza kwenye hotuba yangu ilikuwa ni msisitizo tu kutaka wananchi kuiunga mkono serikali katika kuhakikisha tunaendeleza swala letu la kuweka mji wetu katika hali ya usafi. Ndio msingi wa hotuba yangu. Kwa hiyo yale mengine yote ilikuwa ni msisitizo juu ya hilo. Kwenye swala la magari, hesabu yoyote huwa inaanzia moja, mbili. Leo tunazindua magari 7. Na bahati nzuri si kwa maana haya ndio yanaanza, tunayo magari mengine. Tafsiri yake hatuwezi kusema yatatosha, lakini yanakwenda kupunguza changamoto kwa kiwango kikubwa. Tulipokuwa tutakwenda mbele zaidi. Na kitu kikubwa kama nilivyozungumza kwenye hotuba yangu, swala la utupaji taka ni swala ama swala la usafi, kinyume chake ni swala letu sote. Kwa hiyo mimi nikubaliane tu na yoyote anayesema bado tunahitaji kujengana uelewa sisi wenyewe wananchi, na nyinyi watu wa habari mnayo role, kwa maana mnalo jukumu la kufanya la kuwaelimisha wananchi juu ya kuona madhara ya uchafu, ili sote tunapenda usafi, lakini kila mmoja anatakiwa kucheza ama kuplay part yake kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda katika vile ambavyo tunatarajia.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu leo kutujalia tukapata fursa hii ya ndugu zetu V-Clean hawa sasa kuwa wako serious kwenye lile jambo ambalo tumekaa muda mrefu tukiwa tunazungumza kwenye jambo hili la vifaa vya usafi. Kwetu sisi leo, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais sana kwa sababu msisitizo wake, maelekezo yake, maagizo yake, kuhimiza kwake kwamba lazima tuhakikishe mjini tunakwenda kisasa katika kusafisha ndiko kulikopelekea mpaka leo hii kuona sasa tunapata magari haya. Kwa hiyo nimshukuru yeye awali, lakini pia nimshukuru waziri wetu kwamba tumekuwa kitu kimoja katika kuhakikisha kwamba tunaleta watu ambao watawekeza kwenye suala la upande wa taka. Lakini shukurani pia za kipekee ziende kwa ndugu yetu Mheshimiwa Taufiki kwa kampuni yao hii ya V-Clean. Kwa kweli kwetu sisi tunaona ni faraja kubwa, na tunaona ni faraja kwa sababu sasa ile ndoto ya mji wetu hususan wilaya mjini kuwa sasa kuimarika kiusafi itakuwa imepiga hatua.
Kama unafahamu, sisi tumepata sasa hivi ni wilaya ya mjini tu. Tena wilaya ya mjini ni zoni mbili tu. Katika wilaya ya mjini kuna zoni nne. Kwa hivyo haya magari yaliyokuja yanaweza yakafanya wilaya nzima au kwa upande wa mkoa. Na pia tufahamu kuwa pia kuna magari ya manispaa. Si tuko nafanya kazi ya kwetu sisi tu, magari ya manispaa pia atakuwa anakaa hana kazi. Tukasema lazima tushirikiane, sisi tunaweza tukayakodi kwao ili sasa zile vitendea kazi zisikae bure. Lakini tunatazama utaratibu, serikali ikiwapendeza wakituongezea maeneo na vifaa vitazidi. Ajira kusema kweli tumeziongeza. Kuna watu waliona kuwa labda yakija magari au kwa sababu ufanisi wetu tutapunguza ajira, lakini si hivyo hata kidogo. Ndio maana tukaleta mpaka mifuko. Sisi hatutaki watu mwanzo, kama mnakumbuka, manispaa walikuwa wanafika katika pointi tu za kwenda kuchukulia taka, lakini sisi tumefanya maamuzi ya kwenda majumbani, milangoni tutazikusanya taka zao. Hususan.
Kwanza jina langu naitwa Salum Shabani Mzee, sheha wa shehia hii ya Kwalinatu. Kwanza tumepokea wito wa Mheshimiwa Rais kwamba mji unatakiwa uwe safi, na mimi ikiwa ndiyo mkuu wa wasimamizi katika shehia yangu ya Kwalinatu, nilikwishaanza mapema mimi mwenyewe kama kiongozi. Kwa kila Jumapili na Jumamosi tunafanya usafi katika shehia hii. Inaonyesha wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, vile vile kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kasi yao waliokuja nayo, na sisi ndio waanzilishi wa usafi katika sheria zetu. Kwa maana hiyo, sisi kama tutasimama vyema masheha, basi na hakika mji wetu wa wilaya ya mjini utakuwa safi.